Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuupasha yale ambayo yamegonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Kenya. Jina langu ni Clinton Omwange na hiki ni kituo cha Tuambiane Ukweli. Huku harakati za kuendelea kuwatafuta viongozi mbalimbali wa dini ambazo zinashukiwa kuendesha shughuli zake jinsi ambavyo haistahili zikiendelea, kiongozi wa dini moja ya kutoka kule kaunti ya Bungoma kwa jina almaarufu Yesu wa Tongaren atazidi kusalia rumande kwa siku 4 zaidi ili uchunguzi dhidi yake uweze kukamilika. Kulingana na uamuzi uliotolewa hii leo, itabidi pia Yesu huyo wa Tongaren kuweza kufanyiwa uchunguzi wa akili. Mwanahabari wetu Daniel Moffat na taarifa zaidi.
Itabidi Bwana Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren kubaki rumande kwa siku 4 zaidi ili upande wa mashtaka ukamilishe uchunguzi dhidi yake. Wekesa anayeendesha shughuli za kanisa lake katika kaunti ya Bungoma anadaiwa kutiliwa shaka jinsi mipango inaendeshwa katika kanisa hilo. Katika uamuzi hii leo tarehe 12.05.2023 katika mahakama, hakimu mkuu mwandamizi Tom Olando aliwaruhusu maafisa wa polisi kumzuia Bwana Wekesa hadi uchunguzi dhidi yake ukamilike. Jaji Olando aidha alidokeza ni vyema Yesu afanyiwe uchunguzi wa akili. Kwa upande wake, Yesu aliyeonekana kusononeka alipasua mbarika kwa kuimba mbele ya hakimu, "Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele ya Mungu siku hiyo atakuja." Hatua hii inajiri wakati ambapo viongozi kadhaa wa dini wanazidi kutiliwa shaka namna wanavyoendesha shughuli kanisani mwao. Hii ikifuatia mashaka yanayowakumba wananchi kule Shakahola ambapo watu kadhaa wanadaiwa kuuawa na kuzikwa kisiri katika shamba la mhubiri tata Paul Mackenzie ambaye anazidi kuzuiliwa. Nikiripotia kituo cha Tuambiane Ukweli, mimi ni Dan Moffat.
Shukrani za dhati Bwana Moffat Daniel kwa taarifa hizo kuntu. Taarifa nyingine mpenzi mtazamaji, tutakupasha jinsi ambavyo zitaendelea kujiri. Jina langu ni Clinton Omwange na hiki ni kituo cha Tuambiane Ukweli. Kumbuka ni kituo ambacho kinaendelea kuchipuka kutoka hapa nchini Kenya.
Do you love me, Matthew?